Na mimi nataka nimshukuru huyu dada wangu Aisha Jumwa, huyo mama wa nguvu. Aisha Jumwa yuko wapi huyo mama? Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hebu mnisikize kwa makini. Huyu dada yangu Aisha Jumwa huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana, huyu mama simuachi. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si ni mama wa nguvu huyu, si ndio?
Naam, mtazamaji, sasa inavyoonekana ni wazi na ni bayana kwamba Rais William Ruto ataweza kumrejesha yule ambaye ni Mheshimiwa Aisha Jumwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Mbona anasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Siku ya leo Rais William Ruto ameendelea na ziara yake katika eneo la Pwani, na ambapo Rais William Ruto ameweza kuzuru maeneo mbalimbali, ambapo Ruto ameweza kutangaza kumuunga mkono yule ambaye aliyeteuliwa kama waziri wa madini, namzungumzia Ali Hassan Joho. Ruto akisema kwamba ana imani kwamba Ali Hassan Joho ataweza kusaidia na kuweza kuboresha katika sekta hiyo. Hata hivyo, Rais William Ruto amefichua wazi kwamba bado ataweza kumrejesha ndani ya serikali yule ambaye ni Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye alikuwa amepewa wizara ya jinsia na utamaduni katika serikali ama baraza la mawaziri lililopita. Na sasa siku ya leo Rais William Ruto ameweka wazi kwamba na amewaambia watu wa Kilifi kwamba ataweza kumrejesha yule ambaye ni Aisha Jumwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa upande wake Aisha Jumwa vilevile amesema kwamba yeye haondoki, hang'atuki, bado yuko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, na akisema kwamba amekuwa akipigiwa simu na watu wakitaka aweze kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, Aisha Jumwa ameweka wazi kwamba yeye na Ruto ni kama ulimi na mate, akisema kwamba wanatembea kwa pamoja licha ya Rais William Ruto kuweza kumfurusha kwenye serikali yake. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto anasema ukweli kwamba atampatia kazi Aisha Jumwa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?